Niwapongeze wahitimu wote wa mafunzo haya kwa sababu wengi ni wafanyakazi, lakini kwa umuhimu wa mafunzo mkaona ni vema muhudhurie mafunzo haya bila kujali kazi zenu zingine. Hilo nawapongeza sana kwa kufanya hivyo. Mafunzo haya tayaona kama ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana ambacho kitawasaidia katika utendaji wenu wa kazi za kila siku. Najua kazi yenu nyie ni kuendesha vyombo vya moto na mara nyingi mnakutana na changamoto nyingi, kwa hiyo weledi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo, na mtakapotoka hapa muende mkawe mabalozi wazuri, ili wengine wajifunze kutoka kwenu nao waje hapa kuhudhuria mafunzo kama haya. Lakini sisi kama jeshi la polisi tunategemea nyie mtatii sheria bila shuruti. Sitegemei tena mpaka ushurutishwe. Kama uliweza kuja hapa kuchukua haya mafunzo bila kushurutishwa, basi unapokuwa barabarani tii sheria bila shuruti. Sawa sawa jamani? Kwa sababu sisi jeshi la polisi tunapenda sana mashirikiano na nyie, lakini endapo sasa kama ushirikiano hutaki, tuna jukumu lingine la kukushurutisha ili ufuate sheria za usalama barabarani. Ajali nyingi zinatokea bila kuficha, ni kwa uzembe wa madereva. Mfano mzuri ni hapa juzi tu kule wilaya ya Nyasa, gari inasombwa na maji, watu karibia 9 wamefariki mle. Dereva anaona kabisa kwamba barabara imejaa maji, maji yanapita, yanalazimisha kupita. Ndio madereva wetu hao wanapoteza roho za watu pasipo sababu. Kama angetumia busara na weledi, sidhani kama angepita pale. Lakini amepita, ile gari ikasomba na maji, kwa bahati mbaya, na yeye mwenyewe akawa ni mmoja wapo ambaye amefanya amefariki. Lakini kwa upande wetu nguvu kazi imepotea. Kwa hiyo tutegemee sasa kwa nyie ambaye mnachukua mafunzo haya na mmehitimu kwenda kufanya vitendo kama hivyo, itakuwa sio sawa. Tukaonyeshe mfano, tuwe tofauti na wenzetu ambao watapata haya mafunzo. Sawa jamani? Ambavyo mkavizingatie. Kikubwa cha kwanza, muwe na weledi. Sawa jamani? Lakini cha pili, muwe waadilifu katika kazi yenu hiyo ya udereva. Na cha tatu, mkawe na nidhamu ya kazi. Yaani unapokuwa dereva wewe, ile ni kazi kama kazi nyingine.
Madhumuni ya kozi za udereva kwa hizi fani mbili za PSV na HGV, lengo kubwa lilikuwa ni kuwajengea uwezo wa madereva katika maeneo hayo makubwa mawili pindi wanapoendesha magari yao barabarani. Wale wa mizigo ambao mara nyingi tulikuwa kuna changamoto kubwa ya madereva wa malori kukosa weledi katika kazi ambayo walikuwa wanaifanya, lakini hawa ambao pia wa PSV ni kuwajengea uwezo namna gani wanaweza kuendesha magari, kwa sababu kwa asilimia kubwa madereva ambao wanabeba roho za watu wengi barabarani. Kwa hiyo mafunzo haya tunaamini yataendelea kuwa chachu ya kuwajengea uwezo wanapofanya kazi zao barabarani, wazifanye kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa. Wito wangu kwa madereva ambao hawajapata fursa hii ya kuja kujiendeleza, nafikiri bahati nzuri sasa hivi mkoani kwetu hapa chuo cha VETA Songea kimerudishiwa kufanikiwa kuendesha kozi hizi mbili za PSV na hizi kozi za magari makubwa ya mizigo. Kwa hiyo wito wangu kwa madereva ambao hawajapata nafasi ya kufika kwenye vyuo hivi vya udereva, waje kwa wingi ili waweze kupata hii taaluma itakayoweza kuwasaidia kutekeleza majukumu yao barabarani kwa weledi zaidi.
Majina naitwa Mwalimu Elia Ndiu, ni mkuu wa chuo cha VETA Songea. Sisi kama chuo cha VETA tuliona umuhimu wa kuanzisha mafunzo ya PSV pamoja na truck. Tukianza na upande wa truck, mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa mikoa ambayo inaingiza malori mengi sana katika nchi hii. Huu mkoa kwa siku mimi naamini anaingia malori sio chini ya malori 300. Kwa hiyo tukaona kozi ya udereva wa malori ni kozi muhimu sana kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma. Tunashukuru jeshi la polisi kwa sababu wametuwezesha kupata kibali cha kuendesha haya mafunzo ya udereva wa malori.
pamoja na madereva wa mabasi. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu kwa madereva katika kukabiliana na ajali za barabarani. Ukipita barabara ya kutokea Songea kuelekea Tunduru, Masasi, barabara ya Songea kuelekea Madaba Njombe, utakutana na magari yaliyolala barabarani yameanguka kwa sababu ya ajali. Na asilimia kubwa ajali hizi zinasababishwa na binadamu ambao ni madereva. Kwa hiyo sisi kama chuo tukaona ni muhimu sana kupata kibali cha kuweza kufundisha madereva hawa katika udereva wa malori pamoja na mabasi. Mafunzo haya ni endelevu. Mafunzo ni endelevu. Kwa hili ni banchi ya kwanza au tunataka intake ya kwanza, tumefanikiwa kufundisha madereva hawa ambao leo wamehitimu. Kwa hiyo nitoe rai kwa madereva waliopo mkoa wa Ruvuma na mikoa ya jirani, tuwakaribishe katika chuo cha VETA Songea kwa ajili ya mafunzo ya udereva wa malori pamoja na udereva wa mabasi.
Kwa majina naitwa Koplo Nuhu John Kayanda, ni askari wa jeshi ya wananchi wa Tanzania. Kwa kweli nimejifunza kitu kikubwa. Ni kweli tunakuwa tunapata tuhuma ya kwamba watumishi wa serikali, uendeshaji wetu wa magari hatufuati sheria. Lakini mimi binafsi nimejifunza kitu nilipokuja kujifunza mafunzo haya ya udereva, hasa udereva wa abiria KCC. Nimejifunza kwamba tunatakiwa tufuate sheria. Sheria, hakuna mfanyakazi wetu serikalini anaweza kuwa juu ya sheria. Watu wote tunatakiwa tufuate sheria. Haijalishi wewe ni askari, haijalishi wewe ni mwananchi wa aina gani. Wote tunatakiwa tufuate sheria. Kwa hiyo tumejifunza mafunzo, yametusaidia. Hata mimi nitakuwa barua au nitakuwa mfano kwa wale wenzangu, watumishi wenzangu wa serikali, kwa habari ya kuelekeza namna ya kufuata sheria barabarani. Zinaweza kutusaidia pia kuepusha ajali, inaweza kutusaidia kwa mambo mengi, hata kujua taratibu za uendeshaji wa gari barabarani. Hii pia inaweza kutusaidia. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa na nimefurahia mafunzo haya kupita hiki chuo cha VETA Songea, kwa sababu kimetufundisha madereva, tumekutana na madereva mbalimbali, tumefahamiana. Kwa hiyo ni rahisi hata kuelimishana tukiwa barabarani.
Kwa upande wangu mimi kama Joseph Lwambano nimekuja kusoma chuo hiki cha VETA Songea. Nadhani nitakuwa kama mfano kwa madereva wengine wote, na najitahidi kuweza kuwashauri wenzangu wote waweze kuja kupata elimu hii ili iweze kutusaidia barabarani kupunguza ajali kwa asilimia kubwa.